E bana, miongoni mwa watoto ambao sasa hivi wanapangilia kodi na kwenye muonekano wako vizuri, Naseeb JR huyu hapa anasumbua sana, na nimepita pia nafikiri kwenye pages tofauti tofauti leo, nikasema inabidi ni share na nyie hii hapa story kwa sababu ni story ambayo ukifuatilia vizuri utagundua Tanasha Donna amepewa pongezi mingi sana, the way ambavyo anamlea vizuri kijana wetu huyu hapa ambaye kiukweli ni corporate kabisa ya baba yake Chibu Diamond Platnumz. Utakubaliana na mimi pia kwamba Naseeb ndio mtoto ambaye ukimchukua Chibu ukimweka hapa pembeni, yani unaona kabisa kama brother kajifyatua fulani hivi, yani kapiga kopi yake kwa huyu hapa mtoto. Ni kitu ambacho kinafurahisha, lakini pia kinakufanya kama baba kuwa na furaha ya kutosha. Mara nyingi nimekuwa nazungumza kwamba ndugu zetu wa Kenya kiukweli mmetuheshimisha sana, kwa sababu mmetupa vitu ambavyo vinatufurahisha. Miongoni mwa wasanii wakubwa kutokea hapa TZA Tanzania ambao wametufanya sisi kuwa proud na ndugu zetu wa Kenya, basi ni Ali Kiba, lakini pia hauwezi kumsahau Chibu Diamond Platnumz kwa sababu hawa wamefanya kweli, na dada zetu pia kutokea Kenya mmetubariki kwa kweli. Ndugu yangu Ben Paul, nimekuwa nazungumza pia mara nyingi kwamba matunda yako brother tukuyaona kwenye relationship ambayo uliifanya pale Kenya, lakini Diamond Platnumz na Ali Kiba unaona kitu ambacho wameweza kukifanya. Kitu kingine ambacho kinanifurahisha ukiachana na story ambayo leo nimekutana nayo na inabidi nikuelekeze kiundani, ni namna ambavyo mwenyewe tu huwa anafurahishwa kwa watoto ambao tumezaa huko Kenya, yani kwa mashemeji zetu. Ukiangalia watoto ambao Kiba amezaa na Bi Amina pale wanafanana sana na King mwenyewe, mfalme huyu hapa wa Bongo Flava kutokea TZA Tanzania. Lakini ukija kwa Diamond Platnumz pia ukiangalia Nasibu anafanana sana na babake. Yani hawa ni wanawake ambao wametuheshimisha, yani no doubt. Unajua kuna uzazi ambao umefanyika hapa katikati umekuwa na michongo mingi sana. Ni kama ambavyo Platnumz wakati amemzaa mtoto wake anaitwa Nilan, yule ambaye yupo na Zari the Boss Lady, alikuwa ni mtoto ambaye watu wengi wanasema anafanana na Ivan na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kuamini before, mpaka alivyoanza kukua watu tukaanza kuona sura ya mzee kama inakuja hivi, unajua zile. Kwa hiyo hiyo ni congratulation yangu tu, niseme ni pongezi zangu kwenda kwa ndugu zangu wa Kenya kwa niaba ya TV yenu pendwa hii hapo ya Hot Chamber kwa kile ambacho mnakifanya. Mimi na enjoy kinoma noma, mnanipa vibe sana nikitizama vijana wetu. Basi bwana Naseeb JR Junior kuna namna ambavyo sasa hivi anatupia kodi zake, na nilivyoona watu wengi mnamsifia ikabidi na mimi pia nijiridhishe kwanza yaliyomo yamo. Ukifuatilia hata hairstyle zake ambazo Tanasha amekuwa anaziweka zimekuwa zinawavutia watu wengi sana. Kibongobongo hapa hapo mwanzo mtoto wa Vincent Lay, huyu hapa Lay, Bwana Kigosi alikuwa ndo mtoto ambaye anashikilia ile kodi ya kutupia kodi vizuri, kupendeza na vitu kama hizo hapo, lakini sasa hivi wamepoa sana ndugu zetu, ni kama tumanyang'anya tonge hivi. Wamekuja wakalala sana. Ukilinganisha pia na mtoto wa Jacqueline Wolper, nadhani naye pia anatupia pamba fresh, lakini sasa hivi mtoto ambaye anazungumziwa sana katika nyanja hizi za kupendeza, unajua kuna kupendeza alafu kuna kutupia kodi tu ovyo, unajua zile. Ndio maana kuna time Dogo Janja alisema unakuwa kama enga, yani kodi yoyote ambayo unaiweka kwenye mwili wako inakubali. Ni hivi ndivyo alivyo huyu mtoto wa Diamond Platnumz. Nguo nyingi ambazo anavalishwa hata kama hatopendeza sana, lakini zinakubali kwenye mwili wake, yani ukimtizama lazima uvutiwe vile ambavyo kanakuwa kanapendeza kitoto hicho hapo. So ni miongoni mwa kitu ambacho nimeona watu wengi mnapendezewa na nguo nyingi ambazo Tanasha amekuwa akimvalisha, watu wengi mmekuwa mnauliza sana zinapatikana wapi. Mwingine nimeona kwenye jumbe zenu anasema kwa nini hii nguo akivaa mwanangu wapendezi kama mtoto wako huyo hapo Naseeb JR? Ni kwa sababu maybe unajua hata baba yake kodi nyingi ambazo anatupia zinakubali. Diamond Platnumz bwana ana picha yake fulani hivi ya zamani utotoni huko amepiga akiwa na ile redio lake pembeni hapa. Kuna kodi amezitupia pale aisee, na ilikuwa ni miaka hiyo. Utagundua kwamba since day one utotoni huko Chibu alikuwaga anapenda sana hizi mambo za kupendeza. Kwa hiyo kuna vitu vipo tu, ni vitu vipo kwenye damu since miaka hiyo mtu unakuwa uko nazo, yani sio vitu za kubumba eti kwamba labda umeanza jana au juzi. So hizi hapa ni tabia ambazo maybe zinatokaga kwa wazee wetu, yani babako kama ni mtu hizo mambo inaenda huko. Na moja kati ya kitu ambacho nimewahi kukisikia pia, tunaambiwa kwamba asilimia kubwa ya tabia hizi tabia hizi watoto wengi wanachukua kwa wazee. Yani baba huwa ni mara nyingi anamrithisha sana mtoto tabia, lakini akili mara nyingi analisi kutoka kwa mama yake mzazi. So hiyo ni ya kuichukua pia kwamba akili mingi watoto wetu Wanalisi kwa mama, lakini tabia wanalisi kwa wazee. Just imagine unamjua mmeo, kwa hiyo wewe ndio utajua kwamba hizi tabia hizi zikija kwa mwanangu nini kinakwenda kutokea. Itakuwa kama baba kama mtoto au ndio hivyo tena. Asante sana unaitizama Hot Chamber. Huyu hapa anaitwa Nasib JR, mimi naitwa Zamba, inaitwa Hot Chamber.